Naunga mkono azimio la Mheshimiwa Esther la kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Niungane na wabunge zangu kwa maneno mazuri walioyazungumza toka mjadala ulivyoanza. Kwa kweli hatuna budi wabunge kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa yale aliyoyafanya kwenye gonjwa hili la CORONA. Na hili ni fundisho kubwa sana. Mheshimiwa Rais ameweza kumtegemea Mungu. Lakini cha pili akasema tutumie na akili tulizopewa na Mungu. Na ndio maana sisi mwanzoni hapa tulipoanza kuwaeleza waheshimiwa tunazo kinga za CORONA za kienyeji, mkawa mnakwepa kwepa, tukaamua turudi majimboni tukafukiza wananchi wetu. Tunavyozungumza mimi jimbo langu ni Bamba, msiwahi kusikia mtu ameugua CORONA, wote wanakula nyungu. Na hii sasa kwa Mheshimiwa Ummy, ningeomba kule kwenye wizara yako kuna watu maalum wa kuendeleza hivi vipaji. Najua sasa hivi CORONA itaisha kwa sababu ya nyungu na imani. Halafu baada ya hapo mnawatelekeza, hamna kitu kingine mnaweza kuwaendeleza watu ili wakajipanga, linapotokea swala lingine waweze kukabiliana nao na kuwasaidia wataalamu wetu ambao walifeli kwenye kipindi hiki. Na ila pili, tumejifunza mengi sana kupitia Mheshimiwa Rais. Msimamo wa Rais ndio umetuponyesha CORONA. Hata kama ipo, sisi tunaamini tumeshapona. Na hii sio swala la CORONA tu. Sisi tumeona hata kwenye sheria nyingi mambo mengi ambayo Mheshimiwa Rais na timu yake ameyasimamia. Watu humu ndani tulikuwa tunazodoana. Nikikueleza, sisi tumelalamika kuhusiana na kodi za migodi miaka na miaka, tawala na tawala. Imekuja tumepitisha sheria mpaka 2017. Leo Geita tulikuwa tunalipa shilingi dola 200,000 kwa mwaka, leo tunalipa bilioni 10. Sasa lazima kwa kweli, kwa niaba ya wananchi wa Geita tumtakie maisha marefu sana. Mimi si sawa sana na kesi. Unajua tukilazimisha kwa vifungu anaweza akatushinda kwa vifungu. Sisi Kisukuma tukikulazimisha ukashindikana, tutatumia kienyeji mpaka unakubali, tunakuita kwenye dawa. Sasa tusubiri kama alivyoeleza Mheshimiwa Spika, na kwa kuwa tutarudi tutatumia mbinu zozote, hakuna kuchagua silaha, ili mradi Mheshimiwa Magufuli akubali, na atakubali. Lakini lingine, Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana, ninampongeza sana kijana mwenzangu Lijualikali kwa maneno mazuri aliyozungumza. Saa nyingine kumbe watu wenye akili wako wengi, tuseme wanakuwa wanafunikwa na vilaza huko. Tunampongeza sana Lijualikali kwa kutoa ile taarifa. Na mimi nilikuwa na mawazo kidogo, Mheshimiwa Spika, kama ulivyosema polisi watoke watoe taarifa. Lakini kabla ya polisi, unajua mimi nasoma hapa mitandaoni, Spika ameenda kusalimia, Waziri Mkuu ameenda kusalimia, Mheshimiwa Rais amesema hivi, hamna kazi eh? Unaenda kusalimia mtu mlevi amekesha anakunywa konyagi hapa eh? Mafaili ya maisha ofisini mnaenda. Mheshimiwa Spika, mimi sioni hata kama tuna sababu ya kufanya uchunguzi.